Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani Agosti 12 mwaka huu amekutana na kuzungumza na wadau wa soka sanjari na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengi aliyoeleza amegusia baadhi ya changamoto kubwa ambazo walikutana nazo wakati wameingia madarakani na kuanza kuzifanyia kazi kwa haraka.
Baadhi ya changamoto ambazo nyingine zinaendelea kufanyiwa upembuzi ni pamoja na kukosekana kwa udhamini wa kutosha kwenye uendeshaji wa vilabu, vyama, mashindano na matukio ya mpira wa miguu, dhana ya rushwa katika mpira wa miguu, kukosekana kwa weledi wa kutosha na viongozi sahihi, na upungufu wa kujiongeza uwezo katika uendeshaji wa shughuli za mpira, kukosekana mfumo thabiti wa utambuzi wa vipaji na uendelezaji wake ikiambatana na mifumo ya kumbukumbu zinazohusiana nazo. Tunashindwa kuwabaini wachezaji wetu, hatuna kumbukumbu nao. Na mchezaji anacheza timu ya Premier League, baada ya miaka 5 unamwona anachezea under 20. Mifano ipo hiyo. Kukosekana kwa vituo madhubuti vya kutosha vya uibuaji wa vipaji na mafunzo ya mpira wa miguu hasa kwa watoto na vijana. Uimara usiokidhi wa viwango vya mashindano mashuleni nchini, changamoto na muungano wake na mfumo wa maendeleo ya vijana na wa mpira nchini. Kuna kilio kikubwa kwamba academy, lakini kwa uongozi wangu mimi na kamati yangu ya utendaji, mbali ya kwamba tutasapoti academy, lakini academy zetu ni shule za msingi na shule za sekondari kwa hali halisi ya uwezo tulionao wa Tanzania, uwezo wa kuweza kuanzisha hizo academy, na hili linawezekana kwa ajili ya kwa pamoja kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kukosekana kwa muungano sahihi wa matumizi ya rasilimali serikali kwa maendeleo na uendeshaji wa mpira wa miguu nchini. Serikali ni mojawapo ya rasilimali kubwa sana ambayo tumeshindwa kuitumia na kuungana nayo ili kuweza kuendeleza mpira. Huwezi ukafanya jambo lolote katika nchi bila kushirikiana na serikali, hasa tukitilia maanani kwamba kama tulivyosema academy ni shule zetu na shule hizo ziko chini ya serikali. Lakini pia kuna uchakavu na ukosefu wa viwanja vya mpira wa miguu nchini vilivyo katika viwango bora au sahihi vya kufundishia pamoja na kuchezea mpira. Upungufu wa makocha wenye weledi na ujuzi wa kutosha kwenye maeneo ya utambuzi, uendelezaji na uendeshaji wa mafunzo nchini. Dhana ya kutoaminiana na uwepo wa uzalendo pungufu na umoja katika eneo kubwa la uendeshaji wa mpira nchini. Dhana ya rushwa, upendeleo na dhuluma kwenye uendeshaji wa mashindano na uongozi wa mpira nchini. Upungufu mkubwa wa maadili miongoni mwa wachezaji, viongozi, waamuzi, waandishi wa habari na wadau wengine katika shughuli za mpira. Udhaifu katika utii wa mfumo wa upatikanaji viongozi katika maeneo mbalimbali ya uongozi wa mpira wa miguu nchini.
Katika hatua nyingine, Rais Karia amepiga marufuku mashindano mbalimbali ya mtaani maarufu kama ndondo na makombe ya mbuzi kuanzia mwaka 2018 na kusema ili mashindano haya yafanyike, waandaaji watalazimika kuomba vibali maalum kutoka shirikisho la soka TFF.
Sisi wenyewe tunapoandaa mashindano hapa lazima tuombe kibali FIFA na CAF. Na unapopata kibali, mfano pitch Copa Dar es Salaam tuliocheza juzi, ilibidi lazima tupate kibali FIFA. Tumeomba FIFA, wakatuuliza approve ya CAF, tukawapelekea approve ya CAF. Sisemi kwamba tunapiga marufuku ndondo au mashindano ya wabunge, lakini nazungumza rasmi kuanzia mwaka 2018 hamna mtu yote atakayeanzisha mashindano huko bila kuomba kibali kwetu. Tutampa vigezo vya kufanya ili tuweze kuona haya mashindano yanakuwa na tija, na tutakuwa rahisi zaidi kutoa vibali hivyo kwa mashindano ambayo yatalenga kuboresha vijana. Lakini pia tuna ligi zetu za wilaya zinakuwa ligi ambazo hazina thamani, lakini unasikia mbunge pale pale kaanzisha ligi yake inakuwa na thamani kuliko ligi ya wilaya. Na waomba mabosi wangu waheshimiwa wabunge kwenye jimbo lake akadhamini ligi ya wilaya. Hayo mashindano mengine ambayo hayana tija ya mbuzi katika kipindi chetu sisi kidogo yatafute mwelekeo mwingine.
Rais Karia pia amethibitisha kwamba wamerekebisha kasoro zote za kifedha zilizokuwepo ndani ya TFF na kusababisha shirikisho la soka duniani FIFA kukata misaada kwa Tanzania kama ilivyo kwa wanachama wengine. Amesema kuanzia mwakani TFF itapokea dola milioni 1.2 ambazo zitagawanywa kwenye maeneo mawili ya uendeshaji wa shughuli za TFF na shughuli za kimaendeleo, ambako wataendeleza mpango wa uwekezaji kwenye uwanja wa Karume na ule uwanja wa Tanga.
Tumeanza maandalizi ya uwekezaji kwenye kiwanja chetu cha Karume na kiwanja chetu cha Tanga. Karume tunaboresha kwa sababu tutatumia kama sehemu mojawapo ya sehemu ya maandalizi ya AFCON 2019, lakini na kiwanja cha mazoezi. Na Tanga tutataka tuwekeze senta ile, ambapo kwa mpango wetu ni kwamba tukimaliza Tanga tunaenda mkoa mwingine. Ilisemekana tunajenga uwanja, hatujengi uwanja Tanga. Tunajenga senta ya mchezo wa soka Tanga. Lakini kutakuwa na viwanja. Tutakuwa labda na jukwaa la watu wasiozidi 5,000, lakini tutakuwa na madarasa, boardrooms na hostel. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu mbili, Karume na Tanga. Lakini pia tutaendelea kwenye mikoa mingine. Na tuko katika mazungumzo na wadau mbalimbali. Si ajabu pia mwaka huu 2018 unaokuja kuna kituo kingine tutakijenga tena Dar es Salaam. Itategemea wilaya ambayo, ukiondoa wilaya Temeke, itatupatia eneo haraka ili tuweze kufanya hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunashaanza mazungumzo na tutamuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kuelekezana naye tunafanya nini. Lakini pia tumeshaanza mazungumzo na wamiliki wa viwanja na maboresho. Kuna mambo mengi yatafanyika kwa sababu club licensing inahitaji vitu muhimu sana kwenye viwanja.